Sema nayo ndio.
Akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu mbinguni.
Yaani Yesu yuko wapi? Sasa Waislamu watakapokuja ama mwalimu yeyote atasema hivi, Qurani sura ya 4 aya ya 157 inasema hivi, wa qawlihim inna qatayna limasiha Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Hiyo naisubiri katika maswali, sitaki kugusa huko. Tuje katika maswali, tuje katika lugha balagha balagha nao kidogo tupanguse vitu. Mwalimu, Qurani sura ya 3 aya ya 55 inasema hivi.
Naam, inasema 55 inasema mwalimu, iko hapa, inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Inasemaje? Dakika zangu nimalizie. Ndiyo mwalimu wangu. Hii ni habari ndani ya Qur'ani, ndiyo.
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Ewe Yesu, hapa huyo mwenye kutafsiri kasema kutimiliza, lakini tukiingia katika lugha ya Kiarabu, Abdullah ibn Abbas alipokuwa akitafsiri aya hii katika tafsiri ya Ibn Kathir, na hiyo ni hadithi, anasema inni mutawafika ayu mumituka, maana mtawafika bimaana utakufa. Abdullah ibn Abbas alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka mkono wake juu yake akamwambia, Allahumma fahimuhu fi dini wa allimhu ta'wila, Mwenyezi Mungu mfahamishe huyu Abdullah ibn Abbas dini yake na umpe kutafsiri maneno mazito. Sasa Abdullah anasema maana tawafa maana yake ni kufisha. Ikhtalafa almufassiruna fi qawlihi ta'ala, wenye kutafsiri katika Qur'ani wamegawanyika gawanyika, lakini kuna hadithi moja kutoka kwa Idris. Idris anasema katika Ibn Kathir, ile hadithi inasema tawafahu Allahu thalathata ayyam, Mwenyezi Mungu alimfisha Yesu siku ngapi? Tatu. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Thumma rafa'ahu, ndipo akamnyanyua kwenda wapi? Mbinguni. Ni hadithi iko hapa, ukija hapa utaikagua, kama ni ya kwetu utasema. Sasa Yesu Kristo anasemaga aya yangu ya mwisho, amri hii ya kufa kufa kutoka wapi mwalimu?
Naam,
10:17 kitabu cha Yohana.
10 10
Yaani mada unajua simama kuna na kesho tuko na kitabu hapa. Kesho kutwa Jumatatu tunaanza Githurai.
10:17 inasema ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
Inasemaje Yohana? Ndio. Safi. Unafanyaje? Ndio. Safi.
Hakuna mtu aniondoleaye,
Hakuna mtu anaweza kumsema Yesu atakufa, ndio.
bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutoa tena.
Bali mimi Yesu. Safi. Malizia. Kwa nini agizo hilo?
Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu
Na Qur'an nasemaje? Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala ta'ali. Na nafsi yoyote hawezi kuonja mauti isipokuwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu.
Dakika moja nzuri. Kwa hivyo Yesu yuko wapi? Mbinguni. Na Qur'an inakubali kwamba bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakim, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Lakini kwa sababu gani tunakubali alionja mauti, ndipo akafa akafufuka, ndipo akenda juu. Kwa hivyo Yesu yuko juu. Sasa mimi nimetoa maandiko, nimetoa utabiri, nimetoa Yesu mwenyewe. Akija mtu atoe utabiri, Yesu alisema hata kufa ikubalike. Usipotoa ni kuvua tu nguo zingine na kubatizwa katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, asante sana mwalimu Timotheo kwa kutoa mada, kusimamisha mada vizuri na kutoa aya nyingi tu na kusherehesha mambo vizuri. Sijui mwalimu Sasaka. Mwalimu mwenyekiti, nafikiri sheria lazima tuweke. Mli complain juu ya time. Yeye amekuja kuangalia muda kama anauweka vizuri. Hivyo ndio mlisema jana kwamba time ndio mnaangalia. Sasa sisi nafikiri tuliangazia mambo mliyosema dogo.
Hawataogopa kupunjwa wala kubebeshwa mzigo.
Haya. Kidogo kidogo kidogo.
Alhamdulillah.
Navyojua mwenyekiti.
Weka za kwako, hebu safisha safisha, sababu unaona pasta amejaribu kupanda magugu hapa na pale. Hebu tengeneza.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nimesikia raha sana nilipokaa pale. Yaani mchungaji anaongea Kiarabu, lugha ya Bwana Yesu ajui. Nakwambia starehe sana. Yaani Muhammad lugha yake inajulikana, lakini lugha ya Bwana Yesu haijui. Na ni Wakristo.
Kwanza hilo. Ya pili, kaja kusema kwa wale wanaokolewa neno la msalaba kwao ni sawa, lakini kwa wanaopotea ni upuzi neno la msalaba. Sasa mimi siwezi kataa kwa sababu alioandika ni daktari mwenyewe. Daktari anazidi kutuambia nini? 3:1 wa Galatia, twende.
3:1 Wagalatia.
Wagala, twende.
Wagalatia
Tumeelewa. Daktari mwenyewe kasema neno la msalaba kwa wale wanaokolewa haina neno, lakini kwa wasiokolewa ni upuzi mtupu. Sasa anasemaje daktari mwenyewe Paulo?
anasema, enyi Wagalatia msio na akili,
Nini? Enyi Wagalatia msiokuwa na akili. Kwa nini hawa Wagalatia hawana akili?
ni nani aliyewaroga?
Ati nini?
Ni nani aliyewaroga
Alifanyaje? Nini kinachofanya Wagalatia warogwe? Maliza haya.
ninyi ambao Yesu Kristo aliyeko wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa.
Watu wote ambao ya kwamba kumbe ukisema Yesu kasulubiwa usharogwa wewe. Ya kwanza hiyo. Si mimi, lakini daktari mwenyewe kaandika. Haya. Alafu ameongea vizuri sana na mimi namshukuru Bwana Pasta. Bwana Mungu hawezi fanya lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kweli kabisa. Nini akamfunulia Musa? 27 23 23:7 kitabu cha Kutoka.
Kutoka 23
Yeye ametaka tu utabiri mmoja ambaye Bwana Yesu hakuuawa. Mimi nitampatia nyingi. Wacha tuanze. 23:7 nini?
inasema, jitenge mbali.
Musa anaambiwa kwamba yaambie watu wake, na hii kitabu cha Musa mpaka Yesu alipokuja anasema si kuja kutengua Torati au manabii, hapana, la, ila kutimiliza. Ukisoma kitabu cha Mathayo 5:17 ndio maneno ya Yesu, na Wakristo wote wanaishika Torati, ndio maana wanasema kwamba leo Sabato hakuna kufanya kazi, na leo mimi naona hapa tunafanya kazi, tunafaa tuwawe sisi sote. Shuka na haya nini?
Inasema jitenge mbali
Musa anasema jitenge mbali.
na neno uongo.
Kwanza neno la uongo ukae mbali nalo.
Inasema wala wasio hatia
Nini lingine? Mtu yoyote ambayo hana hatia yoyote, Mungu anasema mtu asiyekuwa na hatia na mtu mwenye haki asifanyaje?
na wenye haki asiuawe.
Sasa Yesu alikuwa na hatia gani? Auawe maskini. Anauawa kwa nini? Hana hatia, ni mwenye haki, anauawa tu bure. Hafai uawe. Yeye sisi tunapinga nabii wa Mungu hajauawa kwa ajili ya mtu yoyote. Yeye ni nabii na anabaki vile vile nabii. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kitu moja akasema Yesu ameuawa na Isaya ametabiri kwamba atakuja kuchukua dhambi za watu. Akasoma kitabu ni cha Yohana 1:29. Siku ya pili yake akamwona mwana-kondoo achukua dhambi za ulimwengu. Je, Bwana Yesu kweli wewe unakuja kuchukua dhambi za watu ama walikufa ili kuchukua dhambi za watu? 8:21 Yohana, Yesu anajibu nini?
8:21 inasema, basi akawaambia tena,
Twende. Ehe. Bwana Yesu anawaambia,
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Yesu anasema mimi naondoka, nanyi mtanitafuta.
nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Safi. Na nyinyi wa Kristo, hakuna dhambi ya mtu Yesu anachukua, mtakufa katika dhambi zenu. Hiyo ni la kwanza. La pili, wale watu ambao watakufa katika dhambi zao ni watu wote, hata kama umemfuata Bwana Yesu ama hujamfuata. Shuka 24 hapo anajua atakuja.
24 inasema, kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu,
Ehe. Kwa hiyo nini? Yesu anasema mtakufa katika dhambi zenu msipofanyaje?
kwa sababu msiposadiki.
Kwa sababu msiposadiki neno ambalo Yesu anawaambia lazima mtakufa katika dhambi zenu. Je, Wakristo wanasadiki neno la Mungu? 17:3 Yohana.
17:3, na uzima wa milele ndio huo
Na uzima, Yesu anaambiana na uzima wa milele huu, the eternal life is this. Ni nini?
wakujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli
Nani? Na nini? Ukitaka uzima wa milele lazima umjue Mungu kwanza, ni wa pekee, wa kweli, hana mwana huyo. Twende na umjue Yesu Kristo.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Sisi tulitangaziwa kwa Yesu Mungu. Na Yesu anasema ukitaka uzima wa milele umjue kwamba yeye ni mtume wa Mungu. Kwa hivyo wote wamempinga Yesu, na Yesu anasema lazima mnakufa katika dhambi zenu, mzigo mnabeba wenyewe. Haya, 1:8 kitabu cha waraka wa kwanza Yohana anasemaje?
Waraka kwanza wa Yohana
Paulo pia alipoona hiyo, je, aliona hiyo ipingiki kweli, Yesu achukue dhambi za nani? Twende 8.
1 inasema, tukisema kwamba hatuna dhambi,
Nini? Wakristo mkisema nyinyi kwamba hamna dhambi,
mwajidanganya wenyewe.
takbir. Vidume. Hiyo ni ya kwanza hiyo, pole pole. Alafu kitu kingine, ati Yesu mwenyewe katabiri kifo chake.
16:21 Mathayo 21, twende
16. Onyango wako busy sana.
twende twende,
16:21, kitabu ni cha Mathayo.
wacha ziandikwe tu, twende.
Inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake.
Nini? Tangu wakati huo. Hii si maneno ya Yesu. Kama ingekuwa ni Yesu ndo angezungumza, ingesemekana tangu wakati huo mimi Yesu nilianza kuwaonya wanafunzi wangu, lakini inasemekana tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake. Si maneno ya Yesu, reported speech, amewekelewa. Shuka.
Hey, reported speech.
Ehe, tangu wakati huo, naam,
Inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee.
nini imempasa kwenda Yerusalemu na kufanywaje? Huyu Mathayo anamtabiria Bwana Yesu mambo atakayomtokea. Sasa Yesu mwenyewe kasemaje? 23 hapo hapo alimwambia ni Petro nini?
Inasema akageuka akamwambia Petro,
Akageuka akamwambia Petro, na Wakristo wote wanamjua Petro, na kanisa ya kwanza duniani ni St. Peter ambayo iko Italy, mwanzilishi ni Petro. Petro aliambiwa nini?
hey, Petro, Petro, nenda nyuma yangu shetani wewe.
Petro nini? Nani? Naona kaanzisha kanisa ujue, la kwanza St. Peter kaanzisha, anaambiwa rudi nyuma yangu shetani wewe, unaanza kuleta mambo gani wewe? Huyo wa kwanza. Wa pili Yesu atikusemekana mambo yake kwamba atauawa. 18:12, twende haraka haraka.
Kitabu gani?
Yohana, naam, 12 inasemaje?
Yohana 18:12. Kitabu kisichokuwa na bismillah inasema basi wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu.
Inasemaje? Nini? Wakafanyaje? Hapa Biblia inasema walimkamata Yesu. Je, ni kweli Yesu alikukamata? 7:35 kitabu hiyo ya Yohana.
7:35, kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo. Hapo hapo tu unajua kila kitu. Samaki unamkanga tu na mafuta yake, usiende kwingine. Twende.
Inasema basi Wayahudi
Nini? Basi anza 31.
31 na watu wengi katika mkutano wakamwamini, wakasema, atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara nyingi zaidi kuliko hizi anazofanya huyu?
Naam. Ehe. Wakamwamini nini? Ehe. Asante.
Mafarisayo wakasimama mkutano wakinung'unika hivi yake.
Ehe. Watu walianza kunung'unika hivi.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate.
Ehe. Wakasemaje? Wafanyweje? Walituma watu wamkamate. Bwana Yesu ulikamatwa kwa sababu muda wa kukamatwa ulifika. Ulikamatwa? Shuka.
Inasema basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha nenda zangu kwake yeye alinituma.
Nini? Yesu akasema asante. Ehe.
Mtanitafuta,
Yesu anawaambia Mafarisayo, mtanitafuta wala
mtanitafuta wala hamtaniona.
Walimuona wapi? Yesu mwenyewe anasema mtanitafuta wala pasionekani. Alafu unajua magugu yaliwekwa. Sasa zingine mimi naona hapa hivi hii hata ishaeleweka. Oh, kuna moja 28:5. Aliposema hii amin nilisikia makofi. Na hii aya ni nzuri. Mathayo 28:1, 28:5.
Mathayo
5 10 Twende 28:5.
28:5 inasema 28:5, malaika kajibu akamwambia, akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi,
Naam. Nini? Ehe. Huyu ni malaika anawaambia wale wanawake msiogope nyinyi.
kwa maana najua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Amefanyaje?
Hayupo hapa.
Haleluya wa Kristo. Mbona chaka peke yako? Anza moja, alianza tano, alijua huku moja, moja ni balaa, akaanza tano, turudi moja.
Inasema hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
Nini? Hata sabato ilipokwisha, ilipambazuka siku ya kwanza ya juma.
Mariamu Magdalene
Hesabu Mariamu Magdalene.
na Mariamu yule wa pili walikwenda kuitazama kaburi.
Wangapi? Mariamu wa pili. Huyu ni Mathayo anasema watu waliokwenda kaburini ni wawili. Je, Mariko, Mathayo ni mkweli anasema watu waliokwenda kaburini ni kweli ama Mathayo huyu anatudanganya? 16:1 Mariko. Mariko anasemaje?
Anasema hata sabato ilipokwisha,
Mariko anasema hata sabato ilipokwisha Mariamu Magdalene,
Mariamu Magdalene, Mariamu mamake Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Mariamu mamake Yakobo na Salome. Mariko anasema Mathayo ni muongo, ati watu wawili walienda watu watatu. Haya, tukuje kwa Bwana Luka. Luka unasemaje? 24:1.
Hey, Luka anasema,
Luka naye anasemaje? Kwa sababu Mathayo amesema watu wawili, Mariko akasema wewe ni muongo, walikwenda watatu. Twende Luka anasemaje?
Luka 24:1, Luka anasema hey, ni mjanja.
24:1. Naam.
Twende Luka.
Inasema
Kwa sababu Luka ukisoma Luka 1:1 alijitafutia mambo akajiwekea akafix pale. Yeye alikuwa ametafuta. Twende.
hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini.
Nini? Ehe. Luka akasema hawa watu walienda kaburini mimi siwajui bana. Walikwenda tu kaburini, haijatajwa ni wangapi wala walikuwa wanasema walienda kaburini. Yohana unasemaje walikuwa wangapi? Yohana 19:1.
Hey, kidume huyo.
Yohana pia hakubaki nyuma.
19:1.
Naam.
Hey.
Harakisha anakuja huko kwa inni mutawafika wa rafiuka ilayya.
Yohana 19:1.
Twende. Ibn Abbas, kama unamtaka Ibn Abbas usirumu. Twende.
19:1 inasema basi ndipo Pilato hata siku ya kwanza ya juma
Nini? Ehe. Twende 20:1. Yohana anasema siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene peke yake.
Mariamu Magdalene, hey, peke yake huyo alikwenda kaburini alfajiri.
Yaani huyo anasema ni mmoja, Marko anasema ni watatu, Mathayo anasema ni wawili. Kwa nini mambo iko hivi? Qur'ani sura ni ya 4 aya 157. Qur'ani imeshatuelezea tu, ndio maana tunakuja kuambia mambo. Wa qaulihim inna qatalna almasiha Isa bin Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu. Twende nini?
Inasema baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Asante. Nini?
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao hawa sisi
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu
wanasema tumemuua Bwana Yesu mtoto wa Mariamu, tena ni mtume wa Mungu.
mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Hali hawakufanyaje? Wala tena.
wala hawakumsulubu,
Kwanza Qur'an anza hakuuawa wala hakusulubiwa, isipokuwa ilifanyikaje?
bali walibabaishiwa mtu mwingine, wakamdhani Nabii Isa.
Walifanywaje? Wakamdhani. Shuka sasa.
Na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua
Na kwa hakika kuna watu waliokhitilafiana katika habari za Bwana Yesu kufa. Wengine wanasema kaburini walienda watatu, wengine wanasema walienda wawili, wengine wanasema walienda mmoja, wengine wanasema hatujui walienda wangapi. Qur'ani inasemaje?
wamo katika shaka
Wamo katika shaka. Hii ni doubt tu, hakuna uhakika. Wamo katika shaka
na jambo hilo la kusema kauawa, wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
na jambo hilo kuwa hawana nini? Sasa shuka, malize aya vizuri alafu urudie, kwa sababu hapa mtu atasema hatujapata aya Yesu hakuwa wasoma.
la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Safi. Wana nini? Wanafuata dhana tu. Rudia. Rudia.
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao
Na nini? Na kwa yakini.
na kwa yakini, inasema na kwa ajili ya kusema kwao na kwa yakini
Rudia. Na kwa yakini. Kwa yakini hawakufanyaje?
hawakumuua wala hawakumsulubu.
Rudia tena. Rudia tena, hawakufanyaje?
Na kwa yakini hawakumuua.
Basi kwa yakini hawakumua. Qur'an tena inaika bila wasiwasi. Sasa turudi Qur'an sura ni ya 3 aya 55. Hii aya ndo katoa ati kwamba Qur'an nasema Yesu kwa hii. Naona hapa hamna mada, imeisha leo. Twende 55.
3:55 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nini? Kwanza anza 54 ndo mzuri zaidi.
Na Mayahudi walifanya hila
Na Mayahudi walifanya njama.
na Mwenyezi Mungu akazipundiwa hila zao.
Sasa Mayahudi walifanya hila gani? 26:3 kitabu cha Mathayo.
26.
Usifunge hapo.
Naam.
Twende.
Kitabu ni cha Mathayo.
Mayahudi walifanya hila gani?
Walifanya
26:3, twende, muda mchache huu.
Mathayo 26:3.
Dakika 4, ehe.
Haya, ndipo huo.
Twende.
26:3 inasema
Leo ametolewa kanisani ndo napitia hapa. Twende.
26:3, wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa, wakafanya
Naam. Wakati ule kuna wakuu wa makuhani na wazee wakafanyaje? Safi. Qur'ani inasema walifanya hila. Hapo walifanya shauri ya kufanyaje?
shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila.
Kwa nini? Kwa